Kwamba mpango wa maendeleo ya biashara ya ufugaji samaki unaofadhiliwa na mfumo wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD umetoa ruzuku ya shilingi milioni 9.01 kwa makundi 44 ya wafanyabiashara katika kaunti ya Migori ili kuimarisha ukulima wa samaki. Wakati wa hafla ya utoaji hundi mjini Migori, mjumbe wa kamati ya utendaji wa kaunti Lucas Masenda alisema kuwa ruzuku hiyo inalenga kusaidia wafugaji samaki, wasindikaji na wanafunzi katika kuongeza uzalishaji wa ufugaji wa maji.
Makundi 44 yatanufaika na msaada huo kutoka kwa mpango wa maendeleo ya biashara ya ufugaji samaki unaofadhiliwa na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD. Akizungumza katika hoteli moja mjini Migori wakati wa hafla ya utoaji wa hundi, mjumbe wa kamati ya utendaji ya kaunti ya Migori anayehusika na kilimo, mifugo na uchumi wa buluu, Lucas Mosonde, alieleza kuwa makundi hayo 44 yataendelea kufaidika ili kukuza biashara ya uvuvi.
Kwa mpango wa Aquaculture Business Development Program ambayo inafadhiliwa na shirika la IFAD, tumeweza kutoa grants. Grants ni pesa ambazo tunapatia vikundi mbalimbali katika kaunti yetu. Na kutengeneza tu breakdown ni kwamba tuko na vikundi viwili ambavyo vinafaidika na hela za Kenya half a million, 500,000. Kwa hivyo hiyo ni shilingi milioni 1 ambayo imeenda kwa vikundi viwili. Alafu kuna vikundi tano ambavyo no vikundi 10 ambavyo kila kikundi kinafaidika na shilingi nusu milioni. Kwa hivyo hapo tumepata shilingi milioni 5 ambazo zinaenda kwa vikundi mbalimbali. Alafu tuko na vikundi 32 ambavyo vimefadhiliwa shilingi 100,000 kila kikundi. Hizo ni shilingi milioni 3.2 kuwawezesha kuinua na kutekeleza masuala ya aquaculture field schools.
Hata hivyo, afisa wa uvuvi wa kaunti ya Migori George Ochola alibainisha kuwa maafisa wa ugavi watafuatilia matumizi sahihi ya fedha hizo.
Full that at the end of it all, when the year turns, and of course we are going to follow up through our extension officers and even ourselves together with Waziri, we'll make sure we follow up to ensure and to get to know if this money ever did what was expected of each group. You have heard 32 groups are going to get 100,000 each, and 10 groups are going to get half a million each. This is not a small money, and this is going to impact big time on the lives of our farmers in the fish production industry.
Walionufaika na mradi huo walieleza shukrani zao na kuahidi kutumia fedha hizo kwa uangalifu kwa ajili ya kujikimu kiuchumi.
Na leo hii tuko na furaha kubwa na shangwe kwa kupata msaada ambayo imetoka kwa ABDP kuja kutusaidia kwa kazi tunayofanya huko nyumbani ya kilimo, ufugaji wa samaki. Na kwa wenzetu ambao tumepata pesa, tunaenda kutumia hili pesa ili tuinue uchumi wetu kama wakulima, hali yetu ya chakula na hata kazi mengine pia itatusaidia.
Shukuru sana kwa sababu hiyo grant tunaenda kufundisha wakulima wengine kuhusu ufugaji wa samaki, kuchimba vidimbwi ambavyo tutaweka samaki tulishe, alafu tutauza pia. Na wengine tunawaambia kwamba wale wakulima ambao hawajachimba pia tutawashauri ili waweze kuingia wachimbe vidimbwi kwa wingi, tufuge samaki ili iwe lishe bora kwa familia zetu.